Katika hotuba yake Mama Samia Suluhu Hassan na wawekezaji, kuna kitu alitamka ambacho kilinigusa sana. Aliongea kuhusu viongozi wa dini. Aliongea kuhusu viongozi wa dini akimaanisha na kuonyesha kwamba anawatambua viongozi wa dini kwamba katika taifa Mungu ni wa muhimu. Mungu ni wa muhimu. Kwa hiyo kwa kutuheshimu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili yake na namuombea, na nimekuwa nikimuombea, na najua watumishi wenzangu wengi wa dini mbalimbali wamekuwa pia wakimuombea. Kwa kweli tunampongeza Mama Samia Suluhu kwa kuonyesha ana moyo wa Mungu mwenyewe. Katika maongezi yake mengi aliyokuwa anazungumzia, ana hofu ya Mungu ndani yake kuhusu viwanda na wenye viwanda na jinsi ambavyo wenye viwanda wanavyohujumiana. Mmoja anaweza kutengeneza bidhaa yake ya ovyo ovyo na akatumia mbinu, akatumia mahela yake, akatumia ujanja wake, akaenda kuharibu zile bidhaa za mwenzake zilizo bora zisiingie sokoni. Mimi ni mdau katika viwanda vya nguzo za umeme pamoja na wenzangu wenye viwanda vya nguzo za umeme. Tumepata shida kubwa. Tumepata shida kubwa. Sisi wawekezaji katika nguzo za umeme, Rais hayati John Pombe Magufuli ambaye Mungu Baba alimpumzisha, alituaminisha kwamba nguzo za umeme hatutaagiza tena South Africa au nchi nyingine yoyote. Na kweli katika uhai wake alipambana. Waziri wa umeme alituhakikishia mara kwa mara, tumekuwa na kikao naye kwamba ni uhakika tupanue uwekezaji katika kuzalisha nguzo za kutosha, kwa sababu hatutaagiza tena nguzo nje. Lakini juzi tu hayati alipoondoka, kuna dalili kubwa zinazoonyesha kuna wenzetu wamekuja na nguvu kubwa, wanataka kushawishi kwa ujanja mwingi turudi kule kule kwenye kuagiza nguzo tena nje. Hao wanaonunua nguzo zetu wamekuja na mbinu mpya, vikwazo ambavyo vitatufanya tuzalishe bila ubora ili zionekane nguzo za Tanzania hazifai. Sasa wapate nafasi ya kuomba waagize nje. Na wakati huo huo hapa Tanzania tumeshahamasisha wakulima, wamelima nguzo nyingi, wamelima miti mingi ya mkaratusi. Tutapeleka wapi, Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais, kama vile vile ulivyogundua mambo ya TBS, kama vile vile Njama nyingi zimekuwa zikifanyika na watu ambao hawatosheki. Sasa hivi tumeletewa masharti kwamba ni lazima tuagize mitambo ya kukaushia nguzo. Hiyo mitambo ya kuagizia nguzo inauzwa kwa mabilioni. Tena ghafla wametupa kazi bila masharti. Tuna kazi mkononi, wanatupa masharti. Hilo jambo halikukaa kiufundi, wala hilo jambo hawajashirikiana na wenye viwanda, wamelete tu barua. Hivi ndivyo tunavyojaribu kujibu barua zao, lakini inaonekana hatuwezi kushinda Mheshimiwa Rais, kwa sababu hizi ni mbinu. Tunaomba kukutana na Mheshimiwa Rais na wataalamu, tukae tuliongee hili jambo, kwa sababu inaonekana huku kwenye viwanda kuna baadhi ya wakubwa wenye mamlaka nao wameingiza share zao. Sasa wanataka mmoja mwenye kiwanda kimoja asupply yeye nguzo zote au wawili, kitu ambacho kitasababisha, kwa sababu hataweza asababishe nguzo ambazo sio bora kwa sababu ya wingi wa oda. Sasa utakuta wamemrundikia mtu mmoja tu oda zote, inakuwaje? Sasa hilo nalo ni jambo la kuangalia. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, kwa kumtumia waziri wa uwekezaji na waziri wa biashara, hao mawaziri wakae na wadau wenye viwanda vya nguzo, ili tusirudi kule nyuma kuagiza tena nguzo South Africa kwa kutumia dola, kwa kutumia pesa za kigeni, wakati tumeshapanda msitu wetu hapa. Mheshimiwa Rais, namshukuru Mungu sana kwa sababu najua kabisa moyo wako ni moyo wa kuwasaidia Watanzania.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.